Lakini hivi leo tunaanza na habari ya kusikitisha ambapo mkutano wa kimataifa wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP umefunguliwa mjini Nairobi kwa kukaa kimya kwa dakika moja ili kutoa heshima kwa abiria 157 waliofariki kutokana na ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopian Airlines. Ndege hiyo mpya aina ya 737 Max 8 ilianguka dakika 6 tu baada ya kuruka kutoka uwanja wa ndege wa Bole kuelekea Nairobi na kuangukia karibu na mji wa Bishoftu. Joyce Msuya, kaimu mkurugenzi mtendaji wa UNEP, ameeleza kusikitishwa kwake na kutoa rambirambi kwa familia za waliofariki na wale wote waliohusika na msiba huo. Kulikuwepo na watumishi 19 wa Umoja wa Mataifa waliokuwa wanaelekea Nairobi kuhudhuria mkutano huo wa Baraza Kuu la UNEP. Wakati huo huo, vyombo viwili muhimu vya kurekodia safari za ndege inayojulikana kama black box vimepatikana na hivyo sababu za ajali hiyo zitaweza kufahamika hivi karibuni. Wachunguzi kutoka shirika la Boeing na mamlaka ya uchunguzi wa safari za Marekani NTSB wameelekea Addis Ababa kushiriki katika uchunguzi. Ndege kama hiyo ya shirika la ndege la Lion na Indonesia ilianguka pia mwezi Oktoba mwaka jana, muda mfupi baada ya kuruka. Kazi za kutafuta miili walioathirika zinaendelea na uchunguzi umeanza kazi zao, kama anavyotuarifu Kenneth Bwire.
Hakuna ushahidi wa kuhusisha tukio la Ethiopia na Indonesia. Ndege ya shirika la Ethiopia Airlines namba 302 ilipoteza mawasiliano dakika 6 baada ya kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole mjini Addis Ababa na kuanguka kilomita 65 kutoka kwa uwanja. Shirika la Ethiopian Airways linasema rubani wa ndege hiyo alikuwa miongoni mwa rubani wake wenye ujuzi wa hali ya juu.
አህመድ ኑር ሙሐመድ ኑር ይባላል።
Rubani Mohamed Nur Mohamed ni mfanyakazi wa Ethiopia Airlines. Amekuwa rubani kwa zaidi ya saa 200. Baada ya kupokea ndege hiyo, tuliikagua kiufundi kwa mara ya kwanza Februari 4, 2019. Ilikuwa mpya na safi.
Waziri wa uchukuzi wa Kenya James Macharia amesema abiria 149 na wafanyakazi 8 walikufa katika ajali hiyo.
We can now confirm.
Tunathibitisha kwamba kulikuwa na abiria kutoka mataifa 35. Idadi kubwa ya waathiriwa ni Wakenya, ikiwa ni abiria 32 kati ya 149.
Canada ilipoteza raia 18, Ethiopia 9, Marekani, China na Italia zikipoteza raia 8 kila mmoja. Ufaransa ilipoteza raia 6 sawa na Uingereza na Misri. Ndege hiyo ilikuwa pia imebeba raia kutoka Austria, India, Ireland, Israel, Morocco, Uholanzi, Russia, Poland na Sweden. Shirika la ndege la Ethiopian Airlines ni mojawapo ya mashirika makubwa ya ndege barani Afrika. Aina ya ndege iliyoanguka ni mojawapo ya ndege 6 za Boeing 737 Max 8 shirika hilo lilikuwa limeagiza. Boeing ilizindua aina hiyo ya ndege mpya mwaka 2017 na kukuza soko lake kwa sifa ya kutumia kiasi kidogo cha mafuta na yenye teknolojia ya kisasa kuliko ile ya 737. Ndege ya Ethiopian Airlines imeanguka miezi 4 baada ya ajali ya kwanza ya ndege hiyo nchini Indonesia na kuzua hofu kuhusu usalama wa aina hiyo ya ndege ambayo zaidi ya 350 zinatumika kote duniani.
Shukran Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Na huko Nairobi ambapo Kenya imepoteza raia wake 32 kutokana na ajali hiyo, kumefunguliwa kituo cha kuwapatia faraja na ushauri nasaha familia za waathiriwa na pamoja na kufunguliwa mkutano wa UNEP. Mwandishi wetu Hubbah Abdi anatuarifu zaidi.
Siku moja baada ya ndege aina ya Boeing 737 Max 8 nambari ya usafiri ET302 kuanguka eneo la Bishoftu nchini Ethiopia muda mfupi tu baada ya kupaa, usalama wa ndege hiyo sasa umeanza kutiliwa shaka, ikitajwa kuwa imeweza tu kutumika kwa miezi michache. Mwaka jana ndege aina hiyo ilianguka nchini Indonesia dakika chache baada ya kupaa. Ajali nyingi zimekuwepo, lakini ajali za ndege ya 737 Max 8 iliyozinduliwa mwaka 2016 imezua hisia kali. Uchina na Ethiopia sasa imesimamisha kwa muda kutumiwa kwa ndege, huku wataalamu wakisema kuwa ni mapema sana kutaja au kujua kiini cha ajali hiyo.
Na hapa nchini Kenya, familia zilizopoteza wapendwa wao wanaendelea kufika katika hoteli moja iliyoko katika uwanja wa JKIA kupata nasaha kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, huku wakiendelea kusubiri taarifa zaidi kuhusu wapendwa wao. Itakumbukwa kuwa taifa la Kenya ndio imepata pigo zaidi baada ya kuwapoteza watu 32 kati ya 157. Watu 19 walikuwa wanatarajiwa katika kongamano la 4 la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira maarufu UNEA inayoendelea hapa jijini Nairobi. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Asante Ubabi na VOA Swahili inatoa pole kwa wale wote waliohusika katika ajali hiyo.